Nivalishe pete. Yeah.
So at what point does acting start to look like it's making sense? Like there's a future in this?
So I've had many stories from people since I said acting, people talking about them being extras and getting paid 500 shillings.
Yes.
My first, I've never been paid less than 3,000 shillings.
Oh, how lucky you are.
And most people that I speak to, they actually tell me that. Like, you've never been paid 500 shillings. I've never.
Maybe my first gig, I was actually paid food.
Eh?
Eh?
It was in Dagoretti Corner, it was a wedding.
Walijua ni Mluya.
And I actually had a translator because I was a Nigerian.
I think that's the reason why.
So walinipatia chakula and because I was living in Kangemi in a house of 1,500, that food was important.
Hawakujua ni Mluya.
Ati nini?
Hawakujua ni Mluya.
Aliingia kama Mnigeria.
Hapo nilikuwa mnajua mtu wangu.
Au ulikuwa gaga?
Alafu ile shida ilikuwa
Ulikuwa umenona ama ulikuwa umekonda? Eh?
sijawahi kuchapia story, wacha nisimame, sijawahi kuchapia story. So here I am. It's my first wedding to MC. I'm in Dagoretti Corner.
Ndio hii mic sasa.
I'm a Nigerian. So the translator is Kikuyu. And because the original me, because I did my high school in Mwea Boys, so I understand Kikuyu.
Okay. Yeah. Yes.
So nasikia mtu ana translate wrong.
So when you actually say something.
So nasikia kucheka. Lakini siwezi cheka because sasa utajua naelewa.
Ah, okay. Yes. You have to stick to the role that you're playing.
So I had to stick to Oga.
Yes.
Lakini nasikia mse anaongea hapana. Hii joke si vile nimeitoa. Bro ilikuwa lakini nilipata chakula pilau nzuri hapo na nyama mbili na kiwaru kiko strong.
Kimoto.
Alafu wali nini? Uliwekewa watermelon pale juu.
Watermelon. Lazima.
Oh, okay.
Alafu unaenda ukifunikia na mkono na koti.
Yeah. At least
Unakafunika na koti hivi. Alafu unaenda ukiangalia hivi juu because Let me tell you, by the way, Ian and Duncan, if you want to know a wedding is cheap, if utakuja wedding ni cheap, if you have to look in the air,
zile manini. Yeah.
Ah, jua ngori.
that a hawk should not come and collect.
Ah.
Hizi ni red flags za kujua wedding cheap. Red flag ya kwanza, kama inafanywa kwa field ya shule, that's a cheap wedding.
Bulanda.
No, regardless of the school.
Highway boys, Washoro boys, Limuru girls.
Hata iwe high boys.
Hata huko kwanza mnasaviwa mpaka marijuana. Number two red flag. Kama keki iko kivyake nje ya tent.
Red flag.
Haiko pamoja na
Keki imewekwa kwa island.
Yeah.
Pale.
Yeah.
Hiyo ni red flag. Number three. Bro, nakufundisha ndio ile tunafanya do ujue. Kama watermelon inawekwa juu ya mananasi, juu ya nyama tatu na waru haijakatakatwa. Waru ni kimoja kiko kinakaa tu kiwaru kiko one time.
Waru ni moja. Ni moja kubwa. Yes.
Hapo kuna kashida.
Umesahau ingine.
Gani?
Ukipata ni to tent.
Tent ziko separate.
Ile ya nini in-laws upande huu na
Alafu niki yeah.
Alafu nguo ya bridal team haiwezi valiwa tena.
So what are you guys saying? Unataka kuniambia zile wedding zote ni MC?
Kama waja change, kama change of cloth anaku.
Unajua unaongelesha MC sasa.
Ah, oh.
Oh bro. Wow.
Ua.
So lipa 3000 alafu wedo
Ah, wedo unakula vizuri.
exposure.
Ah, no. Exposure nilikataa. Mambo ya exposure hapana. Exposure hapana. No.
Oh, all the weddings that you've MC'd, is there one that is still standing?
Yeah. Oh, yes. Yes. And my favorite was, it was a Kikuyu and a Luo.
Wow.
The music part was the most amazing bit. It was no competition, which was fun for me as an MC.
Oh, not the bridal, the girls.
No, the dancing was really fun. Because now it's a competition between Luo music and Kikuyu music.
You don't say. So when it comes to the dancing, it being fun, who are you watching most?
Yeah.
The Kikuyu side or the Luo side?
Careful.
Okay, my people, I have to...
Careful. Careful.
Yeah, I have, you know, I...
Careful.
It's a safe space, Duncan.
It is, yeah? It is, yeah. Yeah.
Yeah, talk to us, Duncan.
That's what he said.
Yeah.
That's what. So you big.